Kwa kunipea hii nafasi ili nichangie hii mada ambayo imeletwa hapa. Mr. Speaker, nikianza hii mada, kuna jamaa ametoka hapa amesema anatoka Siaya County, Gem constituency. Amesema mbunge wake Elisha Odhiambo ameharibu hiyo constituency yao. Kuna 44 brothers ambaye wanaua watu kule. 42 brothers ambaye inaua watu kule. Na mimi nakwambia kitu moja. Orengo ni governor. Orengo sio Ruto. Security was not devolved. So kama ni kuua ama ku organize 42 brothers, Elisha ako kwa serikali, Oburu ako kwa serikali. Kama bado wanauana, wacha wauane. Inamaanisha serikali hawafanyi kazi huko kwao. Mimi naongea mambo ya mafuta. Kusema ukweli, Ruto ameona sisi ni wajinga. Lakini nataka niambie Ruto kitu moja. Bwana, hata kama unafikiria sisi ni wajinga, sisi si wajinga. Huwezi ongeza mafuta na 40 bob alafu in few hours unakuja tena unapunguza na 10 bob. Inamaanisha hii mafuta umeongeza na 30 bob. Alafu wengine wajinga wengine wameamuka wanasema ati Ruto amepunguza mafuta. Ruto amepunguza mafuta wapi? Na ameongeza na 40. Na tena ametoa 10 bob akawacha 30. So inamaanisha Ruto ameongeza mafuta na 30 shillings. Haya, petrol aliongeza na 28, akatoa 8 bob akabakisha 20 bob. So anasema mwingine tena anatoka anasema ati Ruto amepunguza mafuta petrol. Anapunguza aje na aliongeza na 28 na akatoa 8 bob ikabakisha 20. So inamaanisha Ruto ameongeza mafuta na 20 bob na 30 bob. Sisi kama Wakenya, sisi si wajinga bwana. Mwingine pia alitoka hapa anasema ati mafuta ukiongezwa ni hao wadosi ndio wanafurahi, sio sisi. Bwana, hata sukuma yenye unakula kwa nyumba yako, ile unga unakula kwa nyumba yako inakuja na gari. Hiyo gari itumii maji, hiyo gari inatumia mafuta. Inafaa upige hesabu ukikuja hapa uongee maneno ambayo inasaidia hao Wakenya, si ati unaongea juu watu wanaongea. Sisi hatutakubali kwa hii serikali. Ruto alisema wakati wa Uhuru Kenyatta mambo ya subsidy. Yeye kwa serikali hata kubali mambo ya subsidy kwa any proper in any commodity. Jana alisema amechukua 6 billion point something kama subsidy ya mafuta. Yeye sasa analeta mambo ya subsidy kama nani? Na alisema kwa serikali yake hakuna mambo ya subsidy. Huyu mtu anatuchezea akili. Inasemekana kwa kila manini lita anakula 5 bob. Bwana, a 5 shillings to all Kenyan, so almost a trillion of money. Hii pesa mtu anaweka kwa mfuko yake. Sisi tunaenda kwa barabara tunapigia mtu oporo, tunapigia mtu, tunacheka na mtu, tunapiga sijui nini ati two term, two term. Na sisi wenyewe ndio tunaumia. Hatuwezi tumia akili yetu ili tuone nchi yetu inaenda njia mbaya. Hatuwezi kaa chini tufikirie huyu jamaa anakula pesa yetu, anakula tax yetu kwa njia mbaya. Bwana, nikiongea mambo ya ODM, haijaisha time yangu haijaisha. Nikiongea mambo ya ODM, ODM ilishaisha. Hakuna mambo tena ya ODM. Sisi tulijitokelezea ili tupiganie ODM kama watu wa one term, walitutusi, wakatupiga tear gas, walikuwa wanatupiga risasi. Sasa hivi wakina Wanga wameweka mkutano pale, ati wanalia UDA sasa imeenda njia mbaya. Hiyo njia mbaya, endeni kila mtu akule nyanya yake ama kule tomato yake. Unaona? Sasa sisi lazima tutetee wananchi na tujue tunaenda wapi na nchi yetu ili tuone mabadiliko kwa serikali ambayo itakuja baada ya Ruto.